Kila Septemba 21 ya mwaka ni siku ya usafi duniani. Wananchi wa wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza nao wameshiriki katika kuadhimisha siku hii ya usafi duniani ambayo hukutanisha zaidi ya mataifa 150 ya usafi wa pamoja. Hapa ni kata ya Pamba ambapo mwenyeji ni afisa mtendaji kata akiwa na kampuni wakala wa usafi kata hiyo Jini Investment Company Limited, umoja wa chama cha madereva, umoja wa chama cha wapiga debe pamoja na wadau wengine walishiriki katika zoezi hilo la pamoja.
Mahali ulipo, mahali unapokanyaga, mahali unaposimama, kuanzia siku ya leo ambayo tunaadhimisha siku ya usafi duniani, hakuna kutupa takataka yoyote ile. Ukikangua vocha, tunza kwenye mfuko, peleka kwenye dampo. Madampo yako karibu maeneo haya. Hiyo ndio dhima ya usafi. Ukiokota mfuko mdogo, tunza, weka kwenye kapu lako, peleka dampo. Ndio dhima ya leo. Niwaombeni wafanyabiashara wote, wananchi, swala hili leo la msingi kwa kila mmoja.
Wakazi wa kata ya Pamba tunashukuru kwa siku ya usafi duniani, tukiwa na utaratibu wa kufanya usafi kila Jumamosi na kila mwisho wa mwezi kama serikali ilivyoagiza. Lakini leo tarehe 21 Septemba ni siku rasmi ambayo dunia kwa ujumla inaadhimisha siku ya usafi. Sisi kama Jini Investment ambao tunafanya kazi ya usafi katika maeneo tofauti tofauti ya nchi ikiwemo Mwanza, Dar es Salaam na Pwani. Wakazi wa Pamba, mkandarasi mpya ambaye ameanza kazi ya usafi tarehe 1 Septemba ni Jini Investment ambaye tutakuwa wote kwa mwaka wa fedha kuanzia tarehe 1 Septemba mpaka tarehe 31 ya Juni 2020. Hivyo basi katika swala zima la usafi ningewaombeni tushirikiane kwa hali na mali. Kwa mfano leo tulikuwa tunafanya shughuli za usafi, kuna watu wamejitokeza, wamefanya vizuri, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wamekaa wakiangalia shughuli za usafi zikiwa zinafanyika, kitu ambacho sio sawa. Ikitokea tukio kama hili ama Jumamosi nyingine ya mwisho wa mwezi, tungependa watu wote tushiriki. Sisi kama Jini Investment sifa yetu kubwa ni usafi.
Kwa majina naitwa Mlimi Juma Msabadu, ni mwenyekiti wa umoja wa makondakta wa daladala na wasaidizi wake almaarufu wa Kigadebe mkoa wa Mwanza. Tumeshiriki usafi leo kwa kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais na ni usafi wa kimataifa kwa katika mkoa wa Mwanza, lakini tuko kwenye kata ya Pamba. Ndani ya kushiriki usafi huu ni kuunga mkono na vile vile katika sehemu ambazo tunazofanyia sana kazi, hasa sehemu sisi ya daladala na hizi vitu, kwa sababu wanapanda abiria, mwingine atakuwa na kavocha, atatupa, atafanya hivi, atafanyaje. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inakuwa na mazingira ina nani uchafu kwa kipindi kirefu sana. Wito wangu mimi ni kwa makondakta wote na madereva na abiria wengine, na hasa hasa abiria wanaokuwa kwenye hizi daladala wanazopanda, kuzingatia usafi mezi ambayo atakuwa anatokea.
Naitwa Hassan Dede, mwenyekiti wa chama cha madereva wa daladala kanda ya Ziwa. Kwa sisi kama chama cha madereva, nikiwa kama kiongozi mkuu kabisa ngazi ya juu kikanda, nimewakilisha wenzangu kwa kufanya usafi katika jiji la Mwanza. Kwa sisi kama chama cha madereva tumejitolea na tumeamua kuunga mkono jitihada zote zinazofanywa na serikali.
Katika kata nyingine zoezi hili limefanyika pia, hususan kata ya Nyegezi ambapo ndipo mkuu wa wilaya Nyamagana alihitimisha zoezi hili.
Siku zote tunajua usafi ukiimarisha mazingira, ukiyatunza na mazingira yatakutunza. Tukifanya usafi tunaipa passport afya. Mazingira masafi yanatupa uwezo wa sisi kuishi katika mazingira salama, lakini pia tukiwa na uhalali au tukijidhihirishia kuwa na afya njema.
Zoezi hili hufanyika kila ifikapo Septemba 21 kila mwaka.